Na ndipo vita zingine zikija hazitakusumbua, kwa sababu kwenye kinywa chako hujaugeuza kuwa uwanja wa vita, umegeuza ni uwanja wa baraka, na mafanikio yapo kinywani mwako. Si mmejua mwaka huu ni mwaka gani? Ni mwaka unahusu nini? Ha? Ha? Hamjashika. Si mliambiwa mapema kabla ya wakati? Uliambiwa ni nini? Mbona kama wanaongea wako hivyo? Hebu rudia. Uwanja wa mafanikio na uwanja wa baraka. Eh? Eh? Mwangalie jirani yako. Tazame usoni. Unauona mlango alionao hapo? Uko sehemu gani? Ha? Mbona umemzamisha peni mwacha hapo? Wewe wako mbona hujajionyeshea? Eti mwache ukikaa mezani unatupia vyakula kwake au unaweka kwako mwenyewe? Yeye mwenyewe anawekaka kwako. Sasa kwa nini ameonyesha haraka haraka kwako wakati naye anao mdomo wake? Hebu angalie, mwangalie jirani yako. Unauona mlango alionao? Mlango wa mafanikio, eh? Uwanja wa baraka uko wapi? Huku ndani. Anasema huku ndiko ziko chemchemi za nini? Na mahali palipo na uzima ndio palipo na mafanikio, si ndio? Sasa inakuwaje hujajua hilo? Na ndio maana nimesema mwaka huu Mungu ametupa nguvu nyingi. Ametupa huo mlango wa nini? Wa mafanikio, si ndio? Na ametuwekea uwanja wa nini? Wa baraka. Sasa utafanikiwaje kama hujui, na kitu uko nacho pia hujui, na hujui ufanyie nini hicho kitu ulicho nacho, alafu unaangalia cha mwingine? Hivi inawezekana? Kwa sababu kila aliyefanikiwa inategemeana na mlango wake alionao kwenye kinywa chake mwenyewe. Na amesema atakula matunda kulingana na nini? Na maneno ya kinywa chake mwenyewe. Bwana anamwagiza mtumishi wake Yoshua, anasema maneno ya kitabu hichi ya Torati yasiondoke wapi? Kinywani mwako, yaangalie kuyatafakari mchana na usiku. Hebu tusome Joshua, isije kawa ni maneno tu watu watashindwa kuelewa. Twende Yoshua pale 1. Haiwezekani ukawa unaishi tu hujui maana yake nini maisha yako kukuhusu wewe binafsi. Unatembea lakini unataka kutembelea baraka ya mwenzio. Inawezekana? Haiwezekani. Kila alichoweka Mungu kwa mtu cha mtu huyo huyo mwenyewe, sio watu wengi. Ila kikishaanza kuleta matunda ndio kinakuwa cha watu wengi yale matunda yake. Hebu nisomee hapo Yoshua. Nani amefika?
Yoshua sura ya kwanza, nasoma kwa jina la Yesu. Ikawa baada ya kufa kwake Musa.
Anzia mstari wa 6.
Mstari wa 6. Neno la Bwana linasema, uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowaapia baba zao ya kwamba nitawapa.
Ndiyo.
Uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu.
Ndiyo. Ndiyo.
Usiiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako.
Ndiyo.
Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako usiku, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Maana ndipo utakapofanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana.
Basi ukiendelea hapo, Mungu anasema unajua mimi ndiye niliyekuamuru. Na kuamuru hatutumii kutikisa kichwa, kinywa. Anamwambia apate kuitafakari maneno yake ya Torati usiku na mchana, ndipo atakapofanikiwa sana na kustawi kila atakapokwenda. Na uwezi kwenda mahali kama hujataka, kwa sababu utakapokwenda lazima ukaseme kitakachokufanya kimekupeleka huko, kinachokuhusu.
na kuhusiana na kile ulichokiendea. Amen. Amen. Lakini kama kinywa chako hauna unachokielewa, utakuwa unatafuta baraka kila siku uzioni, kwa sababu hujui baraka zako zote ziko hapo hapo. Na shetani akikufungia kinywa chako kinanena mabaya kila siku, ufanikiwi ngo. Maana na wengine si wanarogwa midomo ili asifanikiwe. Kila akisimama ni mnungunikaji, mwongeaji, anaongea vitu vibaya vinavyochafua njia zake mwenyewe bila yeye mwenyewe kujua. Ndio, kuna wengine ukimwangalia hivi, kwa nini hajafanikiwa? Mungu. Ukipima unaona amechafuliwa kinywa. Na siku za zamani zile, ili Mungu awatawanye wasiendee kumiliki eneo na kubarikiwa hapo, akawachafulia kinywa. Wakaanza kuongea kutokuelewana, gugu, wakagombana, mwisho wakapoteana pale. Mnara wa Babeli ukaishia hapo. Ujiona hapo eh? Kitabu cha Mwanzo kinasema wazi wazi kwamba walipoendelea kustawi, watu wanaongezeka, wanajenga mnara. Wanaongea huu, tujenge mnara tufike mpaka mbinguni. Tujenge. Kweli wakawa wanajenga, unaenda. Mungu akasema, mbona kama anataka kunifikia hao? Ngoja niwachafulie usemi. Kachafua. Akatuma malaika anayechafua kinywa. Wakachafuliwa, wakaanza kugombana huko. Mwisho kaishi hapo mnara. Watu wakaanza kusambaa kwenda kila mahali. Ndio wakatokea Wasambaa, wakatokea Wachaga, wakatokea Warangi, wakatokea Wamakua, Wamakonde, wakatokea sijui Wandengereko, wakatokea sijui watu gani, makabila tofauti tofauti. Na usije ukashangaa mbona na tabia hii fulani, uliza kabila lake ni kabila gani, si ndio? Na hayo yalitokea pale siku ile kwenye mnara. Kulikuwepo pale watu tofauti tofauti, na hizi tabia zote unazoziona ziko duniani zilitokea pale kwenye mnara. Na ndio maana ukitaka kuangalia makabila unasema hili kabila lina ujuzi sana, uliza linatokea wapi, anafuatilia historia yao, utakuta ujuzi kweli ni kabila lao lina ujuzi. Fuatilia makabila ndio utajua kwamba okay, kila kabila kuna kitu limebeba pale. Siku zile Nimrod anatawala pale, Mungu alipowachafulia kila mtu alibeba cha kwake, aliondoka na kabila lake. Alichokuwa naweza ndicho mpaka leo, hicho ndio hicho wanakiweza mpaka leo, dunia inaendelea. Amen. Amen. Mwangalie jirani yako, mwambie wewe kabila gani? Unatokea wapi? Wengine anaogopa kutaja makabila yao, sema wasije wakanijua. Lakini kabila halina maana, ila naangalia sasa kinywa chako unakielewa. Kabila halina maana, kwa sababu Mungu angetaka kila kabila lijitambulishe sana na lijulikane ni hodari, isingekuwa faida kwa Mungu. Mungu anachoangalia umekiandaaje ulichokibeba kitakacholeta faida kwa ajili ya wengine. Wakati ukiokoka kuna vitu vya kuzingatia ili uondoke kwenye tamaduni na taratibu za kabila lenu, kwa sababu pale ilikuwa ni laana, na ndio maana makabila mengine bado wanatembea na hizo laana. Ukienda unakuta kabisa kabila zingine binafsi hawachangamani na watu wengine, kimchanganya lazima wagombane na wagombane, hawamtaki kabila mwingine. Kasoro mimi ndio sina kabila, hata ukija hapa wala sikuchagui na wala sigombani na wewe. Na wewe kama utabeba roho yangu nilionayo niliopewa na Mungu, na wewe utakuwa kama mimi, na wewe utagombana na mtu wa aina yoyote, utaishi nao. Unajua binafsi unategemeana na vile ambavyo bado desturi ya ziata za kwenu. Ndio. Unajua kuna kabila zingine Asikuone umepika chakula kizuri, anabadilika hapo. Kwa nini ule chakula kizuri? Na akikuona umejilamba kidogo na kanyama kidogo, kwa nini ale nyama huyu? Yaani anataka wewe ule kila siku dagaa na matembele. Hapo ndo anafurahi. Hey, sisi kwetu tunakula nyama kila siku. Yanahusu nini sasa ya kula nyama kila siku? Yanakuhusu wewe mchoyo. Kama unakula nyama kila siku, tupe na sisi nyama. Ndio ionekane kwamba sasa wewe hautakuwa na neno hata kusema tunakula kila siku. Si unawapa nyama na wewe unawapa na wewe unaendelea kula. Ha? Hivyo kila vizuri lazima sisi tujue. Leo mdomo wako ukombolewe. Nasema Bwana kikomboe kinywa chako. Hicho ndo kimebeba maisha yako ya leo na ya kesho na kwa ajili ya wengine. Yeah. Hatuwezi kuwa na ushuhuda wa baraka endapo tuna baraka zetu zimejificha ndani alafu hatujui tufanye nini. Furahi kwa sababu umeumbwa alafu umepewa kinywa kimebeba baraka. Torati anasema waziwazi, tazama nimekuwekea mambo mawili, usije ukasema niyavukie ng'ambo sijui nitayapata wapi. Hayako mbali. Usije ukasema yako mbinguni nani atatupandia. Anasema hayako mbali, yako karibu yako, yako kinywani hapo. Na anakuambia chagua leo baraka upate kuishi. Mungu anakuambia nimekuwekea mambo mawili hapo hapo kwenye kinywa, mabaya na mazuri. Uchague baraka upate kuishi. Chagua yani uzima upate kuishi. Sasa watu wengi wanaomba, wananena hadi kwa lugha. Lakini ukiangalia, mbona naomba sana? Kwa nini Mungu ampi? Najuaga na nyinyi mnajiulizaga, mbona huyu anaombaga sana? Kwa nini Mungu ampi? Unataka uchunguze kwanza, usichunguze kwanza ya Mungu, chunguza yanayomhusu kwanza, yeye anaishije. Ndio ukipata kwamba huyu anaishi tofauti na kinywa chake, kama utamsaidia kwamba acha kuongea hayo, ndipo utafanikiwa katika hayo unafanya, yamkini utamsaidia. Asipoyafuata bado ataendelea kunena kwa lugha, lakini asifanikiwe. Kunena kwa lugha huzuiliwi, kuja kufanya ibada kwa Mungu huzuiliwi, ila mafanikio ni juhudi yako binafsi, namna kutengeneza kinywa chako kilete mafanikio. Haleluya. Mungu kukupa Roho Mtakatifu ni kazi yake. Mungu kukufanya unene kwa lugha ni kazi yake. Kufanya sasa wewe uzione baraka ni kazi yako. Ndio ikaandikwa, anitafutaye kwa bidii ataniona. Umeelewa hapo? Kwenye Mithali 8:17, anitafutaye kwa bidii ataniona. Utajiri na heshima viko kwangu. Utajiri udumuo na haki pia. Tena mahali pengine katika 55 mstari wa 5 katika kitabu cha nabii Isaya anasema, mwiteni Bwana madamu yupo karibu, mtafuteni kwa sababu anapatikana. Mwenye njia mbaya aziache njia zake mbaya, kwa sababu njia mbaya usifikiri zinatokana na miguu, zinatokana na kinywa, kinywa chako. Na ndio maana mtu akitaka kukukamata atasikiliza maneno unayoongea, anasema umetegwa kwa maneno ya kinywa chako. Na mtu hawezi kuhukumiwa pasipo kumsikiza maneno ya kinywa chake, si ndio? Na ndio maana hata kwenye mahakama wanatoaga muda wa kujitetea, wasikilize maneno yako yana pointi gani yatakayopunguza nini adhabu ya kifungo. Huna la kujitetea. Wanakuuliza pale, hawakufungi moja kwa moja, wasikilize kidogo. Huna la kujitetea. Ninalo mheshimiwa hakimu. Ndio naanza kujieleza sasa pale, oh, mimi ni yatima, mimi nina familia yangu na hamna na yeye angalia, wananiangalia mimi. Kwa hiyo mama yangu ni mjane, ni mzee, hana lolote analolifanya, ananitegemea mimi. Kwa hiyo mkinifunga Mtasababisha familia yangu ikose matumaini ya kuishi, na hakuna mtu atakayeangalia zaidi yangu mimi. Mheshimiwa hakimu, angalia hili jambo pande zote mbili, ikiwezekana niondolee hii adhabu. Mheshimiwa hakimu ndo anaanza, anaangalia wazee na watasemaje, anaangalia wazee, wazee wakisema anakuwa na neno la kupunguza hapo. Wazee wakisema maana yake lock, afungwe. Maana hakimu hatoi maamuzi pasipo wazee kuwafanyia hivi, kuwafanyia hivi. Wazee wa baraza wanaokaa hivi, yule akifanya wanamfunga huyo mtu. Wale wakisema maana yake wanakubali maneno aliyosema mwenye kujitetea, mtuhumiwa. Kwa hakimu ataangalia kifungu cha kumpunguzia adhabu kulingana na maneno no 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 no, kwa kifungu hiki cha namba, kulingana na jambo kama hili liliwahi kutokeaga kule Singapore. Huyu hatutamfunga kwa kumweka jela, atafungwa kifungo cha nje huku akitumikia adhabu yake ya kuripoti kila siku. Kwa hiyo mahakama inamwachia huru kwa kifungo cha nje, ondoka tayari. Asante Yesu. Anaondoka na ushindi. Kwa sababu gani? Amejitetea vizuri, wamemuelewa, si ndio watu? Au hakimu atamkazia uso? Haleluya. Mimi soma na sheria, lakini najuaga wanasemaga hivyo. Ikifika msema jitetee. Akishindwa kusema sina la kujitetea, anawaangalia pia wazee, hana la kujitetea. Wanasemaje? Wakisema weka fungo, yani mfunge huyu aende ndani. Kwa hiyo tunamsomea sasa kifungu cha sheria cha kumfunga huyu mtu cha namba fulani cha mwaka, anatakiwa kafungwe kulingana na kosa lake fulani fulani, alifanya hivi. Ni ndani, anaenda kuishia miaka yake hiyo aliyosomewa. Ni nini wana wa Mungu? Kinywa. Ukitaka kuishi vizuri pia na watu, kinywa chako. Ukitaka kukubalike na watu pia kinywa chako. Ukitaka uwe mshindi katikati ya watu pia kinywa chako. Na hata kwenye ndoa ukikuta ndoa zinavunjika unafikiri ni nini? Kinywa tu, hamna lingine. Hata mtu anaye na matendo mabaya akiwa na kinywa kizuri anadumu kwenye ndoa. Lakini mtu akiwa na matendo mabaya, kinywa kibaya, hadumu, anafukuzwa, wanaachana, talaka inatoka. Unanielewa vizuri hapo? Kinywa chako kimebeba baraka ya kwako wewe na kwa ajili ya wengine. Na ndio maana unapoishi usiseme Mungu yuko mbali akuitikia, anaangalia kinywa chako kikoje. Akikupa wewe utafanyaje? Na kiburi hakiwezi kuonekana pasipo maneno kusikika ya kinywa cha mtu. Jeuri haiwezi kuonekana pasipo kusikika maneno pia ya kinywa cha mtu. Ugomvi hauwezi kuonekana pia pasipo kusikika maneno kwanza ya kinywa cha mtu. Kwa kinywa cha mtu kimebeba mengi mabaya pamoja na mazuri yamo, endapo kama atatumia kwa ajili ya mazuri tu kinywa chake. Na ukisikia nimeokoka, cha kwanza kinywa. Uwezo ukasema nimeokoka rohoni, alafu kinywa kinanena mabaya, uongo. Wokovu ni kinywa kwanza, ndipo inafuatia roho yako. Na ndio maana imeandikwa, ukimkiri Yesu Kristo kwa kinywa chako na kuamini wapi? Moyoni mwako, utafanyaje? Utaokoka. Cha kwanza kinywa kinasemaje, alafu moyoni unaamini nini? Ndipo Yesu anathibitisha kwamba umeokoka. Sio naamini Yesu ndani ya moyo, siongee chochote, nimeokoka. Kwenye moyo tu haitoshi, lazima nikiri, watu wasikie, alafu niseme nimeamini, niamini mwenyewe ndani, mwenyewe binafsi.
Ya kunihusu naokoka. Amen. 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 Kwa wokovu sio hatua ya kawaida. Wokovu ni hatua kubwa sana ambayo imebeba milango miwili, yani moyo ndani, alafu na kinywa chako. Narudia tena, ya kuingia. Wokovu sio jambo la kusema ni jambo tu liko hivi hivi, hapana. Limebeba mambo mawili, yani kinywa chako na ndani ya moyo wako. Hii ni milango miwili ya kukupa wewe, kukupa nafasi ya kuokoka. Sio moyo tu, ni pamoja na kinywa. Kwa sababu ili upate kuokoka, kwanza kinywa kinapokiri kinasababisha baraka ya wokovu wako istawi ndani. Kwa sababu wokovu pia una sehemu ya kustawi, una utajiri, una mafanikio. Na kama wokovu hauna utajiri ndani, hamna mafanikio. Kwa sababu kinywa chako kitakuwa kimeongea pengine uongo, kumbe hujaokoka. Kwa hiyo huwezi kufanikiwa. Ili ufanikiwe lazima unachokiongea kikastawisha hiyo roho ndani. Roho ikistawi, mafanikio ya nje lazima yatokee. Si ndivyo ilivyonenwa? Kitabu hichi cha Torati kisiondoke wapi? Kinywani mwako. Maneno yako yaangalie kuyatafakari mchana na usiku, ndipo utakapofanikiwa sana kile unapokwenda na kustawi. Maana atakayoyakiri na ndani ya moyo yataaminika. Amen. Amen. Kuna hatua yoyote umeanza kuwa nayo ndani ya moyo wako? Wangapi wanasikia hatua inabadilika? Yes, lazima liweko badiliko. Hatua yako haiwezi kubadilika kihivi hivi eti kwa kusema tu unajidanganya. Kwanza mimi nasema epuka kujidanganya. Sema lolote kweli. Endapo unapenda mabaya, sema mimi ni mtu wa mabaya. Na endapo unapenda mazuri, sema mimi ni mtu wa mazuri, na ukiri kwa kinywa chako na ndani ya moyo wako yaishi. Kile unalolisema lihakikisha kabisa halidanganyi ukweli wa maisha yako ulionayo. Usiseme hali unadanganya. Unafikiri nani atabeba hatua za maisha yako? Hatua za maisha yako zimebebwa na wewe mwenyewe kukufanikisha. Sijui kama naongea na hili kanisa linanielewa, eh? Usije ukasubutu kuendelea kung'ang'ana kuomba hali hauna kweli ndani, haisaidii kitu. Mimi naonaga kwenye eneo hilo, hebu fanya maamuzi ya ukweli kwenye kile unalolitamani kuwa nalo kutoka kwa Mungu. Usiseme tu nataka kutoka kwa Mungu hali unajijua kabisa mwenyewe ukoje. Mimi naona kujidanganya ni ujinga. Kuna vitu viishi vilivyobeba ukweli na uhalisi. Hebu angalia kitabu cha Yohana hapo. Kuna jambo moja anaongea Yesu hapo. Sura ile ya 4. Anzia mstari kuanzia wa 4. Tusome mfululizo mpaka tufike mstari wa 23. Nisomee haraka kidogo.
Yohana sura ya 4 mstari wa 4. Neno inasema, naye alikuwa hana budi kupita katikati ya Samaria. Basi akafika kunako mji wa Samaria uitwao Sikari, karibu na lile shamba ambalo Yakobo alimpa Yusufu mwanawe.
Ndio.
Na hapo palikuwa na kisima cha Yakobo. Basi Yesu kwa sababu amechoka kwa safari yake, akaketi vivi hivi kisimani.
Ndio. Ndio.
Nayo ilikuwa yapata saa 6.
Ndio.
Akaja mwanamke Msamaria kuteka maji.
Ndio.
Yesu akamwambia, nipe maji ninywe, kwa maana wanafunzi wake wamekwenda mjini kununua chakula.
Ndio.
Basi yule mwanamke Msamaria akamwambia, imekuwaje wewe Myahudi kutaka maji kwangu, nami ni mwanamke Msamaria? Maana Wayahudi hawachangamani na Wasamaria.
Ndio.
Yesu akajibu akamwambia, kama ungalijua karama ya Mungu, naye ni nani akuambiaye nipe maji ninywe, ungalimuomba yeye, naye angalikupa maji yaliyo hai.
Ndio.
Yule mwanamke akamwambia, Bwana, huna kitu cha kutekea, na kisima ni kirefu, basi umeyapata wapi hayo maji yaliyo hai? Je, wewe u mkubwa kuliko baba yetu Yakobo aliyetupa kisima hiki?
Ndio.
Naye mwenyewe akanywa maji yake na wanawe pia na wanyama wake? Yesu akajibu akamwambia, Kila anywaye maji haya ataona kiu tena, walakini yeyote atakayekunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele.
Ndiyo.
Bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemchemi ya maji yakibubujika uzima wa milele.
Ndiyo.
Yule mwanamke akamwambia, Bwana, unipe maji hayo nisione kiu, wala nisije hapa kuteka. Yesu akamwambia, nenda kamwite mumeo uje naye
Ndiyo.
hapa. Yule mwanamke akajibu akasema, sina mume. Yesu akamwambia, umesema vyema, sina mume, kwa maana umekuwa na wanaume watano, naye uliye naye sasa siye mume wako.
Aha. Ndiyo. Ndiyo.
Hapo umesema kweli. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona ya kuwa u nabii.
Ndiyo.
Baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia.
Ndiyo.
Yesu akamwambia, Mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hata mwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu.
Ndiyo.
Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi.
Aha. Mhm. Ndiyo. Ndiyo.
Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabuduo.
Aha.
Mungu ni roho, nao waabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Basi akawa mwanamke na shauku baada ya kusikia maneno yaliyojaa nguvu na baraka. Ili azipokee zile baraka, Yesu akasema cha kwanza lazima aondoe yale yaliyo ndani ya kinywa chake ili apate kukamilishiwa kiu chake. Mwanamke baada ya kuelewa kwamba Yesu ana kitu ambacho kimebeba baraka yake, baada ya kupokea yule mwanamke, unajua kilichotokea? Akafanyika kwa ajili ya wengi. Maandiko yanasema akaondoka akaenda mjini. Ukiendelea hapo chini, baada ya kupokea tu, manake hakuwa na tayari kubeba yale maji ambayo aliona hayampi yeye kukamilisha safari ya maisha yake. Baada ya kuyapata yale maji ambayo akasema nipe, na Yesu kuthibitisha kwamba tayari yuko tayari kupewa, yule mwanamke alipopewa akasema sasa nasadiki wewe ni nabii. Kusadiki ni kupokea. Sasa nasadiki wewe ni nabii. Na akatoa hadi sababu ya kusema tunaambiwa tukaabudu kule, sisi tulikuwa tunaabudia hapo. Yesu akamwambia mnaabudu msichokijua, wala hakubisha. Lakini akamwambia kabisa, pamoja na kwamba sasa imefika saa, ndio saa yako ya wewe utaabudu Mungu pasipo kusema sasa tunaenda mlimani wapi. Sasa kuna kitu ambacho unapewa kipya, kwa sababu Mungu ni halisi, anawatafuta watu wa namna kama hii wamwabudu. Yule mama alikuwa wa kwanza kufungua ndani. Baraka zipoingia alienda mjini. Angekuwa vile vile zamani asingewaambia watu wangemsikiliza. Nani angemsikiliza? Lakini baada ya kupokea baraka tunaona alipokwenda kuwaambia watu wakaja maelfu ya maelfu kushuhudia huyo ni mtu wa namna gani. Kumwambia tete mtu twende tukaone mtu ameniambia, sio rahisi mpaka uwe na baraka na nguvu. Ndipo mtu anasema kwani umeambiwa nini? Maana kuambiwa kwamba una ume watano kuna cha ajabu gani hapo ambacho kingemvuta mtu aje eti kusikiliza? Wangekuja labda wawili watatu, lakini ili jambo lilikuwa kwa sababu lina nguvu ya baraka, lilikuwa limebeba kwa ajili ya wengine na wenyewe waje wapokee baraka zao. Haleluya. Kwa walipokuja na wenyewe wakapata baraka zao, hata wakasema tumeona zaidi ya yale uliyokuwa umetuambia na sisi tumeamini. Maisha ya mtu ili yabadilike yatatokana na mtu sawa sawa na jinsi alivyobeba baraka kwa ajili ya mtu mwingine. Maisha ya mtu yanaweza yasibadilike kulingana na vile mtu alivyobeba roho gani ambayo anasababisha mtu mwingine adidimie. Usije ukaona mbona yule ameambatana roho yake imedidimia. Inategemeana na maneno ya kinywa cha yule ambaye huambatana naye. Na ndio maana ukikuta mtu maneno yake hayana faida, ndio maana nakwambia jiepushe na mtu kabisa. Unaona ananena maneno fulani yanazuia wewe kuelekea mbele katika wokovu ulionao, jiepushe. Ndipo linakamilika sasa neno lililoandikwa katika kitabu cha Zaburi ile sura ya kwanza.
Anasema ili mtu yule asiyekwenda katika njia ya wakosaji. Heri, yani amebarikiwa mtu yule ambaye haendi kwenye njia za wakosaji. Ukisoma Zaburi 1 pale mpaka mstari wa 3 utaona jambo kama hilo. Anasema bali sheria ya Bwana ndio impendezayo, huitafakari mchana na usiku. Atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa kila wakati, na jani lake hainyauki, na kila alifanyalo litafanikiwa. Mimi naona wengi hawafanikiwi, si kwamba wamezuiwa wasifanikiwe, vinywa vyao. Kinywa kimebeba nguvu nyingi ya kuharibu maisha ya mtu. Na ukitaka pia uharibikiwe maisha yako, waweko watu wa kunenea maneno mengi kukuchafulia, unakuta maisha yanaharibika. Lakini kama kinywa chako yakineni mabaya juu yao, hawawezi kukuharibia. Lakini na wewe kama utakuwa miongoni mwa watu unanena mabaya, unaharibikiwa kabisa kabisa. Ukumbuke na Mungu. Kuna vitu vya kufanya. Unataka kubarikiwa? Unataka kubarikiwa? Basi funga kinywa chako kwenye mambo mabaya, fungua kinywa chako kwenye mambo mazuri. Narudia tena, funga kinywa chako kwenye mambo mabaya, fungua kinywa chako kwenye mambo mazuri. Yakiri hayo. Tena kinywa chako kisitoe maneno mabaya kwa ajili ya kuwafaidisha wengine, kwa sababu kuna wengine wanafaidika kwa mabaya utakayoongea. Umenielewa vizuri? Wengine wanapata kazi, biashara kwa maneno mabaya yako. Wanafanikiwaga wengine kwa mabaya ulionayo. Wanauza magazeti, wanauza taarifa habari mbaya kwa ajili ya wewe kukuchafua, mtu anapata hela. Sasa wale ni wana wa uovu. Wewe ni mwana wa Mungu, wewe upasi kuwa hivyo. Baraka zako wewe zimenyoka. Ili upate kufanikiwa lazima wewe uchunge kinywa chako, usiwe mshabiki wa mabaya. Tena kuna wengine wakisikia mtumishi fulani ameharibikiwa, yuko sijui wapi, unaanza kufuatilia, unamsambazia na mwingine, angalia huyo. Hiyo sio jukumu lako wewe. Waachie wabaya. Hiyo ni kazi ya shetani kusababisha ubaya kwa watu. Kinga kinywa chako kisiongee vitu ambavyo havihusiani na baraka yako. Baraka ya mtu inachafuliwa kulingana na mtu mwenyewe ameyabebaje mambo mabaya. Unajua kwa nini makanisa mengi hayafanikiwi? Ni wachache wale wanaojilinda hawatamki mabaya ndio wanafanikiwa. Wengi hata kanisa lingekuwa kubwa kiasi gani na watu wakawa wengi, kundi kubwa unakuta ndio limebeba umaskini kuliko waliofanikiwa. Kwa nini? Inategemeana na mtu anavyojielewa kuhusiana na maisha yake. Mimi nilipokuwa na sali sehemu, sikukubali kujichanganya kwenye makundi yanayoongea mabaya. Wakiongea na hama, kama nikaa naye hapo, niko lazima nihamie kiti kingine. Sijali watasemaje, watakosa, mbona umehama? Nasema natafuta nafasi mahali nitakapomwabudia Mungu. Sisemi mtu huyu ananifundisha mabaya, namwacha. Mabaya si mabaya, yanamhusu yeye. Natafuta position nakaa, nakuwa na uhuru wa kuabudu Mungu. Moyo wangu unakuwa unaelekea kwa Mungu kwa ajili ya yale ambayo nimejia. Nilifanikiwa sana mwanzo wangu, hata sasa pia. Wewe una hatua bado nzuri unayonayo ambayo bado Mungu anaiangalia, utaibadilije ili kukupa mafanikio. Na ndio maana mtu akikuwekea ugumu haongei na wewe, msalimie tu kila siku kuonyesha kwamba wewe huna mabaya naye. Maana mwingine akiona hamsalimii basi naye anaacha kusalimia. Amekuitikia hajakuitikia, maadamu umemsalimia kwa furaha. Mwambie tu habari ya leo, Bwana Yesu asifiwe. Habari ya leo inakuhusu nini? Mwambie Asante, nilikuwa nakusalimia. Alafu usisikie vibaya kwenye moyo, kwa sababu wewe huishi na hayo. Kuna jambo ulilobeba kwa ajili ya watu wengine na kukuhusu wewe. Eti mtu mwingine akichukiwa, eti ndo anatengeneza naye kumchukia huyo mtu. Umefanya vibaya. Kumbukeni yote yaliyoandikwa humo. Wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowauzi. Haya ni maisha halisi ambayo wewe umeamua kuwa Mkristo. Usiwe na maisha fulani ambayo unajua kabisa hata ukisimama mbele za Mungu hupati nafasi, hata ukiomba hayatokei. Ujue kuna vitu kwenye kinywa chako bado hujavitakasa. Na kinywa hakiwezi kuleta maneno kama mwenyewe huna muda wa kufikiria vizuri kichwani mwako. Yale unayoleta kupitia kinywa chako yatokana na akili zako zinavyoenda. Sio kwamba kinywa tu kinaongea. Kinywa kinaongea kulingana na akili imebeba nini kukuhusu. Kila jambo lililo halisi basi lina matokeo halisi. Liwe katika ubaya, yakiwa halisi basi lina matokeo halisi ya ubaya huo. Likiwa jambo jema katika wema wa uhalisi wake lina matokeo halisi katika uwema. Mimi natamani usichelewe katika mambo yote. Wengi wanajifariji kwamba labda kesho itatokea. Kibadilishe kinywa kikuletee matunda mazuri. Kuna watu wanakubali. Mbona mkubali kubadilisha kinywa? Maana nimebadilisha kinywa na unaona angalia me. Sasa unafikiri nani atakubadilisha? Wewe mwenyewe ubadilishe, sio Yesu atakuja kubadilisha. Wewe ukubali kubadilisha. Na tukimwomba leo basi inatokea hivyo. Lakini kama hujakubali afu tunaomba, ujue ni uongo. Tazame jirani yako. Unamwonaje? Umemchoka? Maana kuna mtu akikaa na jirani anaonyesha amemchoka. Kwenye akili zake anasema, sijui nimekaaje karibu naye leo. Mwangalie jirani yako hapo. Unamwonaje? Anafaa kwa karibu na wewe? Ana chochote kinachokuvutia kwake? Sio kukaa na mtu akasema sivutii naye kukaa hapa. Sasa unataka kuvutiwe na nani? Ikiwa sisi sote ni watu wa Mungu na tuko sehemu moja katika ibada, na roho zetu tunataka ziambatane katika kumwabudu Mungu. Lakini tukiwa tofauti, unajua mtu mwingine anasema roho yangu na sauti gani anaimbia huyu? Tayari haupo karibu naye na hujaambatana naye na uvutiwi naye. Lakini mtu hata unavutiwa naye, hata imbeje sauti kiasi gani, unasikia furaha tu. Unaanza kusikia nguvu ya Mungu inashuka hapo. Hata imbe ni sauti la namna gani, unasikia furaha kwa sababu ni jirani mwema. Amen. Ndio, kuna mtu mwingine ai ameimba sauti gani hili? Kwa sababu tu uvutiwi naye. Hebu vutiwa na huyo jirani ulio naye. Vutiwa na kinywa chake. Vutiwa na kila atakachosema. Maadamu mtu amesema kitu kimenyoka, lakini kikiwa kibaya wala usivutiwe naye, mwache pembeni hapo. Si ndio? Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo. Hivi roho inaimba mdomo. Mdomo, eh? Lakini ndani ya roho unasikia kumwimbia nani? Mungu. Tukitaka tuyafikie mazuri, basi tutake pia kuyatamani mazuri yawe kinywani mwetu. Narudia tena, tukitaka tuyafikie mazuri, basi tutamani pia mazuri yawemo kinywani mwetu. Hata kwenye akili zetu basi tutamani yaweko mazuri tunayoyafikiria namna ya kuongea. Maandiko yanasema Usiseme mbele ya malaika nimepitiliwa, hata kwa lazi na wewe huyo. Ni kama vile unamfanyia mtu vibaya, unajua kabisa sema sorry. Hivi kweli sorry inasaidia nini hapo wakati unajua ulichokifanya? Unampozesha kwa sorry, lakini hadi unajua ulichofanya. Itokee ni sawa, bahati mbaya ndio hii sorry itakuwa nzuri. Si ndio watu? Unasema samahani kama nimekukosea. Si ndio maana yake hiyo, umemfanyia mtu baya, samahani kama nimekukosea kwa kuongea hivyo. Yeah, na wewe kwa kula kula wewe, mara kasoda mara chips. Yule mtu anakuambia, kwani sile, kwa nini unaniongelea hivyo? Ha, samahani kama nimekukosea. Hivi kujua ulichosema? Alafu umeongea samahani sio ya kweli, umesema samahani kama nimekukosea. Hivi hujajua kama umekosea kweli? Mpaka useme kama. Sema samahani kwa makosa niliyofanya. Sio kama nimekukosea. Kama nimekosea maana huna uhakika na hilo jambo ulilofanya. Maana kama ni kitu ambacho yani kama hujazania kwamba ni kosa. Na kwenye ndoa nyingi nasema samahani kama nimekukosea. Watu wanagombana hapo. Ah, kwa hiyo umefanya makusudi. Unaniambia kama umekosea, kwa nini usiseme nimekosa? Kitunze kinywa chako, usiongee kitu. Na kama umejua umekosea, ongea moja kwa moja kwamba nimekosea. Usiseme kama. Pointi ya kama inaondoa uzito wa samahani yako. Hata kama unaenda mbele za Mungu eti, Mungu kama nimekukosea, kama yako makosa yoyote kwa sababu ya hilo hujanipa, basi unisamehe. Hivi Mungu na akili zake asiyajue maneno yako kweli kwamba unaongea mpumbavu? Wewe nyenda moja kwa moja, mwambie Bwana, mimi ni mkosefu. Sio kama nimekosea, mimi ni mkosefu. Dhambi zangu ziko wazi mbele za uso wako, hata sipo na moja hata la kusema nitaficha. Ikiwezekana kwa mapenzi yako nisamehe. Na mimi ninakiri wazi, najua Bwana umeziona dhambi zangu. Nyosha mkono wako nihurumie, ondoa dhambi hizi, nimeziona zinanitesa. Mungu anaona ni kweli, lakini nisamehe kama nimekukosea Bwana. Kwanza ni dhambi ipi ambayo nimefanya ambayo Mungu unashindwa kunisamehe? Hivi kweli au unaongea na nani? Na jambazi mwenzio au Mungu? Kama unaongea na Mungu usisubutu kusema maneno kama hayo, utalaaniwa siku zote. Kama ni jambazi mwenzio ndio unaweza kuongea naye hivyo, lakini Mungu kama Mungu hutaki kusema hivyo. Ujue wazi anakurehemu kila siku, wewe una mambo mengi anayoyaona kwako, lakini anafuta na acha. Anajua namna kuishi na wewe. Mwambie tu Mungu katika wazi, sina lolote nitakalolificha mbele za uso wako. Unavijua viungo vyangu kutoka kimoja mpaka cha mwisho, mpaka akili yangu ya kutoka hapa mpaka itakapoishia. Unazijua na siku za miaka yangu zilivyo, maana wewe ndio umezihesabu, umezijua. Na yale ninayofanya unayajua, hata yale ambayo nitayafanya kesho unayajua, na miaka yangu ya baadaye unayajua, hata mwisho wangu nitakalomalizia kulifanya unalijua. Nikufiche lipi? Niangalie leo mtumishi wako, nimejimwaga mbele za uso wako. Ikiwezekana kwa mapenzi yako nifutie mabaya, maana nayaona kabisa haya yananikosesha, sioni baraka zangu. Kinywa changu kimekosa nguvu ya kubariki, kinywa changu kimekosa nguvu ya kupata baraka, kimejaa upumbavu. Kila nikiliomba halileti matokeo, kwa sababu nikiliomba linaharibikia huko, kwa sababu maneno yangu ni mabovu. Nikisema Mungu nipe watoto, nashindwa kupata kwa sababu kinywa changu kina mabovu. Nikisema nipe mke, kinywa changu kina mabovu. Nikisema nipe mume, kinywa changu kina mabovu, akileti hivyo vitu vizuri. Kinywa chako kitengeneze mbele za Bwana. Maandiko yanasema siku zile za zamani Israeli wakati wanasafiri wanakwenda kuelekea kuichukua nchi ya Kanaani, kulikuwa na mtu mmoja anaitwa Balaki.
Alikwenda kwa Balaamu, alijua Balaamu ana maneno ndani ya kinywa chake ya kubariki na kulaani. Na kila atakayosema ubarikiwe na anabarikiwa kweli, na kila atakayesema umelaaniwa na amelaaniwa kweli. Kwa akamwambia njoo nilaanie Israeli. Na maneno ya kinywa yana nguvu. Manake Balaki alikuwa hana nguvu katika ulimi wa kumuinua Mungu aweze kulaani. Mafanikio yako ni kinywa chako. Ushindi wako ni kinywa chako. Kukubalika kwako ni kinywa chako. Lakini najua na ninyi mnajua, hata wakijaga wale wanaomba kula, najua mnasikilizaga sera zao. Akikubalika kwenye kinywa chako ukasikiliza, ndo unampa kula, si ndio? Mwingine anasema sera ya huyu itatupeleka motoni, tusimchague huyu. Mnachuja baraka, mnajua kweli kuchuja za wenzenu, za kwenu, na ni wachujaji kweli, si ndio? Mtu akijimwaga na sera zake, oh, mimi nitafanya hivi na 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 yele, mnaangaliana, mnafanya hivi, unaangalia na huko, tutampa kula kwa maneno ya kinywa chake. Mwingine akiongea anasema huyu ndani kuna shida, hatuwezi kumpa huyu. Sasa iweje kwenye ya kwako? Hujui mbinguni wanaangalia kwanza kabla hujaomba, wanaangalia kinywa chako unachonadi mbele za Mungu. Naomba, oh Baba, ukinipa magari nitawabeba na wengine wataenda kanisani. Mungu anaangalia, mbona sera za uongo? Huyu atawabeba nani? Mbona juzi tu mtu amekuja hata chai hajampa. Huyu kanisani kwenyewe atoe sadaka kamilifu. Akitaka kutoa kwanza lazima aangalie huku na huku, anaweka shilingi 500 anamtolea Mungu katikati ya 50,000. Ndio anaomba nimpe gari. Hilo gari si atawamwagia matope watu njiani, anaona waumini wanatembea kwa miguu, yeye huyo gari langu litachafuka, wametembea sana kwenye matope, kwa watachafua nini pale chini? Mungu anaangalia, anasema huu ongeze gari tena litabaki hili. Au mwingine ampi kabisa. Wewe omba sana kwa Mungu, alafu usiwe na malengo kwa ajili ya watu wengine. Hakupi ng'o. Kila aliyepewa tangu zamani ilikuwa ni kwa ajili ya watu wengi, kuanzia yeye pamoja na wengine. Na ndio maana yeyote aliyefanikiwa hana uchoyo hata siku moja, sababu Mungu alimwangalia kutoka nyuma, alipewa. Ukikuta nenda kwenye nyumba ya maskini, alichonacho anaficha mpaka uvunguni, anakusubiri mpaka uondoke ndo ale. Yaani utaondoka hata maji ya kupingo. Nakwambia ukweli, kwa sababu jipime mwenyewe. Kwa nini mtu anabaki kuwa maskini? Kinywa chake na mawazo yake yamemjaa umaskini, kwa hiyo amelaniwa kwa kinywa chake mwenyewe. Mafanikio yanakuja kulingana na moyo wako ulivyo na kinywa chako kinavyoongea juu ya wengine. Nikitaka kuongea yote yaliyoandikwa humu ni mengi. Tunaweza kumwangalia Yusufu, kilichomsababisha mpaka kaingia kwenye mafanikio. Maneno yasikiliza na usema. Wandugu zake wakasema, sisi ni watumwa wako, usije ukatutenda vibaya. Akawaambia, mimi Mungu alinitanguliza kwa ajili ya kizazi hichi kisije kikafa njaa. Msiogope, nitawalisha nyinyi pamoja na watoto wenu, na mimi sitawafanya muwe watumwa. Nyinyi ni kundi la Bwana na kondoo wa Bwana wa malisho yake. Kwa msiogope. Anasema wakainama wakalia, wakamrudia tena maneno yale yale, akasema hamna, sitawafanyia mabaya, maana tuapie kabla baba yetu hajafa, usije ukatutenda mabaya. Akasema mjue wazi Mungu alinituma mimi niwatangulie mbele.
Pamoja kwamba wenyewe walimuuza. Anasema nyinyi ila mwenyewe mlikusudia mabaya, lakini Mungu alikusudia mazuri kwangu kwa ajili ya kizazi hichi kisiangamie. Maneno ya mtu aliyebarikiwa ni mazuri, yamebeba nguvu na mafanikio. Maneno ya mtu aliye na kinywa chenye kulaanika siku zote ni machungu na ni mabaya. Hata ukimsikiliza atakachoongea ni kibaya tu, hamna kizuri. Na hata mtendee zuri hatakumbuka zuri. Mnakwambia wewe, juzi si nimekutendea? Anasema nani? Nilikuomba. Wewe, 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 wewe. Usiniitie wewe, wewe, wewe. Mimi sio mbwa. Anasema hivyo. Kwa nini? Hana alilolibeba lilo zuri. Mimi nafikiri ni wakati wako kubadilisha mtazamo wa kinywa chako, kubadilisha mtazamo wa akili zako, kubadilisha mtazamo wa hatua zako binafsi, sio za watu wengi. Unajua kila mmoja amepewa binafsi. Maneno yanayotoka kinywani mwako hayashirikiani na mtu mwingine, yanatokana na kwako, ndio unaweza kuwashirikisha wengine kwa uzuri au kwa ubaya. Lakini mimi nasema fanya yote kwa uzuri. Achana na yale ambayo umeyaishi siku nyingi mabaya, hayakukupa faida. Huu ni wakati wa wewe kula faida ukiwa tayari umekuwa mwana wa Mungu na umekaa katika ufalme wa Mungu. Ukiyaishi hayo una mafanikio makubwa. Kama Mungu anavyomwapia Nabii Joshua kwamba maneno ya kitabu hichi cha Torati yasiondoke kinywani mwako. Unapoambiwa yatafakari usiku na mchana, manake asiwe na jambo lingine la kuliangalia, ayaangalie hayo. Yakimwambia aende kushoto atembee hivyo hivyo, yakimwambia aende kulia aende hivyo hivyo, asije kachanganya mengine ndani yake. Anasema ukijaribu kuchanganya hautafanikiwa. Na Torati 28 Mungu anasema mwenyewe tena, anasema itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako. Sababu Mungu sinaye anaongea maneno ya adili ya baraka. Na anayemsikilizisha akisikia naye atakuwa na maneno ya kukiri. Sauti ya Bwana Mungu wako kutunza na kufanya maagizo yote ninayokuagiza leo, anasema ndipo nitakapokutukuza juu ya mataifa haya yote. Simama mahali ulipo, iandae safari yako, iweke vizuri. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Leo tunafanya ukombozi wa kinywa. Kama utakuwa tayari umezamiria kwamba mimi ninabeba baraka zangu tu, sitakwenda kuchanganya kinywa changu na mambo mengine. Amua leo, tutakwenda kuomba kwa ajili ya wote wenye imani na wameamua. Sasa kuna vitu vinakuchelewesha, mbona mimi sibarikiwi, mbona mimi sioni matokeo yangu? Kuna vitu vinakuchelewesha, viko mbali, viko kinywani mwako. Ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza, unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, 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 unaweza Bwana, unaweza, ah, unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza, Ba, unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza, oh, unaweza, Unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza. Imba wewe, wewe, wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Imba wewe, wewe, wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Imba wewe, wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Unaweza, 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 unaweza Bwana, unaweza.
Unaweza Bwana.
Ah, unaweza,
Unaweza, unaweza,
unaweza Bwana, unaweza, unaweza Oh, unaweza,
Bwana. Unaweza,
unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza.
Bwana.
We unatosha,
Unatosha,
unatosha, unatosha Bwana, unatosha, unatosha. Yesu unatosha, ye unatosha, unatosha Bwana, unatosha, unatosha.
Unatosha,
We unatosha Yesu, unatosha, unatosha Bwana, unatosha, unatosha Bwana.
tosha,
Yes Lord. Endelea kukagua moyo wako na kinywa chako. Tembea mpaka kwenye fikira ya akili yako. Usisaze kitu chochote ndani ya moyo wako. Unapoendelea kuamini na kumimina moyo wako, mwambie Bwana ndani ya moyo wako, sema mpaka kwenye akili zako, mwambie Mungu, leo liweko jambo nitakalolitunza kinywani mwangu, kama Torati ilivyoandikwa na kama ilivyoandikwa katika Yoshua, na mimi siku ya leo nipate kuwa na kitu kitakachokaa kinywani mwangu. Lete ungojezi utakaonipa nisikosee katika kunena. Weka imani ndani ya moyo wako. Kama kuna mtu alikubambikiza mdomo mchafu, na leo Mungu ndo atakukomboa, atakuletea mdomo utakaokuwa na maneno mazuri. Yes Lord.
Ni Mungu unayeweza. Wewe Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Wewe Mungu wetu, ni Mungu unayeweza.
Yes Lord.
Wewe.
Yes Lord.
Tena ni Mungu. Wewe
Binafsi, sio kwa ajili ya mtu mwingine. Kila mmoja asimame kwa binafsi yake ya roho ndani, ili Mungu afanye kitu masaa haya. Liko jambo Mungu amekusudia kutakasa kila aliyo tayari kutakasika. Kinywa chako kiko tayari kutakasika kulingana na vile utakavyoweka tayari mwenyewe. Yes, Lord. Ndio Bwana. Asante. Weka tu mikono. Saa hii ni saa yako. Alafu weka tayari kinywa chako kwa ajili ya kusema. Kile utakachokiri kikatoka katika moyo na ndani ya mlango wa akili yako na kinywani mwako kikatoka. Kwa uhalisi kuna uhalisi wa maisha yako itakwenda kutokea. Kwa uhalisi kuna uhalisi wa baraka yako itakwenda kutokea. Kwa uhalisi wa kila kitu utakachokinena kulingana na vile umeamua, ndiyo matokeo ya kesho na ya leo na ya siku zote za maisha yako yatakupa faida, na yatatoa faida si kwako tu, mpaka kwa wengine ambao utawaona wewe kulingana na kile utakuwa umenena. Yesu wa Nazareti, asante. Katika uwepo huu ni halisi kabisa, kila mmoja amezamiria. Uwepo wako usisite kututendea leo, yale ya ndani ya kinywa mpaka ya akilini mpaka yale yanakaa kwenye mioyo. Ujidhihirishe, ujulikane wewe ni Mungu wa pekee, hamna mwingine, na kwamba umati wote umeinua mikono yao kwako na vinywa vyao viko tayari kwamba Mungu leo utasimama kwao. Itoshe kwamba kuna hali halisi zilizoharibika za njia za maisha yetu. Usiwe na kimya kushusha nguvu zako kwa ajili ya watu wako. Kuhudhuria kwao, wamehudhuria kwa sababu wanakutamani na kuna maisha wanatamani kuwa nayo yaliyo halisi, na wao wako tayari kwa uhalisi wao. Asante Yesu. Sema Bwana, kwa kinywa changu nimekuja mbele zako. Itoshe umejua kinywa changu tangu kuzaliwa. Halipo litakalojificha wala kusalia katika yote niliyozaliwa nayo na niliyoyasimama kuyasema mwenyewe. Leo nifanye kama chuo cha Zaburi sura ya kwanza tangu mstari 1 mpaka wa 3. Mimi leo nimekosa kuwa na matunda, maana kila nililokuwa nalifanya linanyauka kwa sababu ya kinywa changu hakina heri, hakijabeba baraka. Nimekuwa mtu wa kutafakari mabaya, sijakaa katika kutulia na kuzijua njia zangu. Leo najutia kwa dhambi yangu ya kinywa changu mwenyewe. Naomba huruma yako iwe juu yangu, Bwana wa upendo, na kutubia wewe na kuungama kwa ajili ya mawazo yangu potofu. Nataka leo Bwana na mimi unisikie, uniondolee mabaya kinywani mwangu na yale yaliyojaa katika akili zangu. Unisikie kutoka mbinguni, unijilie leo katika kinywa changu, nami niibebe torati, nitembee na utukufu wako uliobeba neema ya kunisaidia kuzitunza sheria zako na kuzitafakari mchana na usiku na kuyaongea yale yaliyojaa ndani ya moyo wangu yaliyobeba torati yako. Ee Yesu, niko mbele zako, nisikie leo sasa. Mimi mwanao sina pa kukimbilia na wala siwezi kusema chochote leo. Lete msaada kwangu, itoshe kwamba nimejua yaliyonichelewesha hata kufika wakati.
Kwako ndio kuna ukweli na nguvu ya uzima na baraka. Saa hii ni saa yangu, nageuza uso wangu kukuelekea wewe, nageuza uso wangu kutoka kwenye mabaya, nageukia wewe. Ee Mungu, nisikie masaa haya, ninanena mbele za uso wako, unikumbuke sasa, unijilie kwa kunijaza, ulete wema wako karibu yangu, usiondoe nguvu za uharibifu kinywani mwangu, unipe upendo wako, nisisahau wema wako siku ya leo. Mabaya yote yalikuwa yameshika njia zangu, yasinikae, yaondoke kinywani mwangu katika jina la Yesu. Ee Mungu, nisikie na mimi leo, unipe ushindi kinywani mwangu, yasiweko ya kunielemea. Weka utulivu, inua mikono yako sasa, nataka kuomba. Ikiwezekana ungeweza kushika katika sehemu ya kichwa chako kwenye ufahamu. Nataka tuombe, kaa katika hali halisi. Lakini leo ndio itakuwa safari yako mpya itakayoanza kuleta maisha mapya. Bwana Yesu, usingoje wala usikawie. Umewaona watu wako, kila aliye na imani utakuja kwake na kushuka, utamletea nguvu mpya ya kushinda uharibifu unaokuja katika vinywa vyao. Sasa ninaomba utende, jidhihirishe kwamba wewe ni Mungu wao na kwamba bado wana imani na wewe kila siku. Kuna njia wanazitafuta kila mmoja binafsi kwa ajili ya baraka yake na watu wengine. Shuka Bwana Yesu kwa ajili yao, shusha nguvu zako kwa ajili yao. Yes, asante Yesu kwa ajili yao. Sasa hii naona unaanza kutembea juu ya mtu mmoja mmoja sasa. Asante kwa ajili ya huyo mtu tayari naona ameanza kupokea. Asante Mungu kwa ajili ya mwingine wa pili na tatu. Naona mkono wako tayari umeanza kutenda. Asante kwa sababu tayari umeanza kupokea. Asante kwa ajili ya watu wote tayari wameanza kupokea. Asante kwa neema yako. Msiwashike, wacheni kila mtu ashughulike na ya kwake. Asante Yesu kwa sababu unafanya sasa. Kila mmoja unampa neema sasa hii. Wanakutafuta usiku na mchana, hawajawahi kuona huo utukufu. Baba, wanakushukuru. Gusa sasa watu, gusa sasa watu, gusa sasa watu. Mazingira yalikuwa yanawatesa yasiwatese tena. Mazingira yalikuwa yanaharibu nyanja zao yasitese tena. Mazingira yalikuwa yanaharibu kazi zao yasiharibu tena. Mazingira yalikuwa yanaharibu wasio na kibali yasiharibu tena. Wewe ni Mungu leo wakuone. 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 Leo wewe ni Mungu leo wakuone. Kila mmoja unampa kitu kipya leo. Thank you Jesus. Yes. Ndio Bwana. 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 Ndio Bwana.
Jua leo ni siku ya kubarikiwa akili zao, ni siku ya kubarikiwa ufahamu wao, ni siku ya kubarikiwa maisha yao, ni siku ya kubarikiwa kila kwa kimefunga njia zao, ni siku ya kubarikiwa kwenye hatua zao, ni siku nawaingizia mazuri ndani yao, ni siku nawaingizia mema ndani yao, ni siku nawajaza nguvu zako, ni siku naonyesha uweza wako, ni siku nabadilisha vilikuwa vinaharibu baraka zao. Kuna watu wamengojea miaka mingi maisha yao kuwa na vitu vya kufurahisha. Leo ndio siku unabadilisha, unaingiza na nguvu zako ndani yao. Thank you Jesus. Sasa nakuona Bwana, kuna mambo unayafanya juu yao, kuna mambo unayafanya juu yao, kuna mambo unayafanya juu yao. Kuna wengine waliharibiwa na watu wakaharibika, leo unawabadilisha, unaondoa vilivyoharibu maisha yao, unaondoa vilivyoharibu maisha yao, unaondoa vilivyoharibu maisha yao, unawapangia vitu vizuri. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu wa Nazareti. Hey, endelea kushusha nguvu zako Bwana, shusha juu ya watu wako, shusha juu ya watu wako, shusha juu ya watu wako, shusha juu ya watu wako. Nguvu yako naiona, nguvu yako naiona, nguvu yako naiona, naiona juu yao, naiona juu yao, naiona juu yao. Kuna mabadiliko. Yes, touch Jesus. Ndio, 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 ndio. Nauona wema wako, nauona wema wako, nauona wema wako, nauona wema wako, nauona wema wako juu yao. Asante Yesu. Wanapokea badiliko, wanapokea badiliko, wanapokea badiliko. Naziona hekima za Mungu zinaingia, naziona hekima za Mungu zinaingia, naziona hekima za Mungu zinaingia. Endelea kupokea, endelea kupokea. Kuna nguvu ya Mungu inaingia ndani yako inayopita ufahamu ulionao. Kuna nguvu ya Mungu inaingia ndani yako inayopita ufahamu ulionao. Nguvu ya Mungu inaingia ndani yako kupita ufahamu ulionao. Yes, asante Yesu. Huyu anabadilika, anapokea hekima ya Mungu. Yes, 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 liko badiliko la Mungu linaingia. Endelea kupokea kwa sababu utukufu wa Mungu na uzuri unaingia ndani yako. Yes, touch Jesus. Asante Yesu. Asante Yesu, wewe ni Mwokozi. Asante Yesu, unawajaza nguvu. Vinywa vyao vikawe na baraka. Kuna mtu anapokea nguvu ya baraka sasa. Hekima ya Mungu inaingia. Hekima ya Mungu inaingia. Yes. Touch Jesus. Ndio. Ndio. Ndio, kuna mageuzi ya safari ya maisha yako. Ni mageuzi ya Mungu. Ni mageuzi ya Mungu. Ni mageuzi ya Mungu. Leo endelea kuamini. Kuna hekima inaingia na uwezo wa Mungu unatembea juu yako sai. Ona, yes. Ona, yes. Ona, yes. Ona. Ndio, kuna ajabu, kuna ajabu, kuna ajabu, kuna ajabu. Sai ni ajabu ya Mungu inapita ndani yako. Vitu ambavyo vilishindikanika miaka elfu, vitu vilishindikanika tangu ulipozaliwa, vitu vilivyoshindikanika tangu umekuwapo duniani, ukaviona kwa wengine, kwako havikuonekana. Nasema anza kupokea, anza kupokea. Mungu anaachilia hekima hii, inashuka ndani ya kinywa chako, inashuka ndani ya kinywa chako, inashuka ndani ya kinywa chako. Anza kuamini, anza kuamini uwezo wa Mungu huo. Yes, touch Jesus. Asante, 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 asante Mungu wa mbinguni. Asante Mungu wa mbinguni. Kama kulikuwa na mtu alivuruga kinywa chako kwamba kisiwe na manufaa kwa wengine, kama kuna mtu alivuruga kinywa chako kisieleweke kwa watu wengine, kama kuna mtu alivuruga usiwe na kazi, kwamba ukienda mahali pengine ukiongea usikubalike, Bwana leo anatengeneza kinywa chako, anatengeneza kinywa chako kiwe na baraka. Naomba kwa ajili yako kokote uliko, yes, pokea baraka za Bwana. Uumbaji wa Mungu upo kwa ajili yako. Uumbaji wa Mungu upo kwa ajili yako. Uumbaji wa Mungu upo kwa ajili yako. Kinywa chako haiwezekani kukuchafulia. Kila aliyechafua kinywa chako leo kinasafishika. Ubaya umeondolewa. Mabaya yalikuwa yametamkwa kuharibu kinywa chako leo Bwana analeta baraka ndani ya kinywa chako. Bwana analeta baraka ndani ya kinywa chako. Wewe ni mtu mwingine mpya. Jesus. Naachilia muonekano mpya leo kutoka ndani ya ufahamu wako mpaka kwenye kinywa chako. Wewe ambaye Kunung'unika. Wewe ulikuwa unanena maneno ya umaskini, wewe ulikuwa unanena maneno ya kushindwa, wewe ulikuwa unanena maneno mabaya. Leo Bwana anabadili kinywa chako, hutatembea kama maskini. Nabariki hicho kinywa kwa jina la Yesu, nabariki hicho kinywa kwa jina la Yesu. Wewe ambaye ulikuwa unakosa kazi kwa sababu ya kinywa chako kilikuwa inakosa kujieleza, leo nabariki, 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 nabariki hicho kinywa, nabariki hicho kinywa, nabariki hicho kinywa, nabariki hicho kinywa, nabariki hicho kinywa. Yes, Jesus. Naona mwali wa moto umeshuka kukuangazia wewe leo. Naziona nguvu za baraka za Mungu zimekuja juu yako. Naziona baraka za Mungu zimekuja juu yako. Naziona zinakufikia hapo ulipo. Ndiyo Bwana, asante. Naona mtu ametagetiwa, ni nguvu ya Mungu inakuja hapo. Jiandae kwa sababu utukufu ni mkubwa sana. Jiandae, nguvu ni kubwa sana inakuja hapo ulipo. Jiandae, nguvu ya Mungu ni kubwa sana inakuja hapo ulipo. Jiandae, nguvu ya Mungu ni kubwa sana inakuja hapo ulipo. Jiandae, nguvu ya Mungu inakuja ni kubwa sana hapo ulipo. Yes, naiona hii nguvu. Hiyo nguvu ya Mungu, hiyo nguvu ya Mungu, hiyo nguvu ya Mungu. Jesus. Leo ndio siku yako leo. Hata kama ulionewa wakasema kinywa chako hakiwezekaniki, leo naziona nguvu za Mungu hizo zinakufikia. Endelea kujiandaa, endelea kujiandaa. Mrudishe huko hiyo, msimweke nje. Yes. Touch. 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 Ndio. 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 Wewe ambaye walisema hutafanikiwa, nasema nguvu za Mungu hizo zinakujilia. Chochote waliharibu kupitia vinywa leo, touch! Na nguvu ya Mungu inakugusa leo, na nguvu ya Mungu inakugusa leo, na nguvu ya Mungu inakugusa leo, na nguvu ya Mungu inakugusa leo. Mabaya yaliyonenwa juu yako kamwe haiwezi kukaa tena juu yako, popote ulipo. Na kwa wale wanasikia na wale wanatutazama, popote ulipo, neema ya Mungu iko juu yako. Saa hii ni saa yako ya badiliko. Endelea kujiambatanisha na nguvu za Mungu hizo zinatembea juu yako, na nguvu za Mungu zinatembea juu yako, na mkono wa Bwana unatembea juu yako. Yes Lord Jesus. Vifungo vinakatika. Mauti ilikuwa imewekwa kinywani mwako inaharibika, inakatika. Nguvu ilikuwa imebeba laana kinywani mwako inaharibiwa. Bwana analeta upya, na hiyo na neema inashuka ndani ya kinywa chako, na maana Bwana anatengeneza kinywa chako. Kuna watu wanaanza kusikia bubujiko la ubaridi linapenya kwenye vinywa vyao. Naliona hilo bubujiko la ubaridi linapenya ndani ya kinywa chako. Ujue Bwana anatengeneza. Kuna nguvu zinavuviwa ndani ya kinywa chako. Huo ubaridi ni ubaridi halisi wa neema ya Mungu iliyokufikia saa hii. Anza kujiandaa, anza kujiandaa, neema hiyo inakuja. Yes, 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 yes. Pokea hiyo badiliko kwa jina la Yesu aliye hai. Asante Bwana wa uzima. Naona kuna watu wanatengenezwa bado. Naziona nguvu za Mungu zinawatengeneza bado. Naziona nguvu za Mungu bado zinatengeneza watu. Naziona nguvu za Mungu bado zinatengeneza watu. Naziona nguvu za Mungu bado zinawatengeneza watu, wanatengenezwa bado. Nguvu za Mungu zinapita kwa matengenezo mazito sana. Huo utukufu unapita juu ya kila mtu. Yes. Jesus. Tengenezeka. Tengenezeka. Hata kama walikubandikiza mdomo mchafu, leo Bwana anaondoa vyote. Yes. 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 Mdomo mchafu unaondolewa. Yale waliokubandikizia yanaondolewa. Na saa hii na yaamuru yaende kwa wale waliosema mabaya juu yako, na yatoa ndani yako. Jina la Yesu. Hakuna wa kuchezea maisha yako. Hakuna wa kuchezea hatua zako. Umebeba baraka yako na ya watu wengine. Hakuna wa kukuharibia wewe kwa mtu mkuu. Katika jina la Yesu aliye hai. Asante Bwana. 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 Sasa nayeyusha kila kitu kilikuwa kibaya juu yako.
Kibaya juu yako, kila kilikuwa kibaya juu yako, na yeyusha nguvu zote zilikuwa zimetamkwa, wakasema ziwe juu ya kichwa chako leo na yeyusha. Na yeyusha manuizo ya kichawi, na yeyusha manuizo ya watu wabaya, na yeyusha manuizo ya watu wanaojua kulaani. Leo naondoa laana zilizotamkwa kwa kinywa cha wabaya, kilichobeba wewe ukatembea na hizo, na yeyusha zikuachie, zikuachie. Nasema zikuachie, nasema zikuachie. Leo ni siku yako ya kutembea na nguvu ya kubarikiwa na uzima. Leo ni siku yako ya kutembea na baraka yako. Kila linalosumbua maisha yako leo linaondoka. Wewe ni mtu uliyepewa nguvu na Mungu, na thamani ya Mungu iko juu yako. Katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Kila tamko uliowahi kulitamka mwenyewe kwa kujitamkia likaanza kuleta kuishi, kuleta mabaya, leo nalifuta kwa damu ya Yesu. Kila tamko lililokuja kwenye akili yako ukajifikiria kwamba ndio uko hivyo, leo nalifuta na kulivunja katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Inua mikono yako kwa juu. Alafu nataka tukiri maneno machache. Inua juu mikono. Simama huko. Simama huko mbali. Simama mahali upo. Nataka tuseme leo maneno. Leo adui asipate nafasi ya kuharibu chochote kwa namna yoyote. Leo ni kufunguliwa kinywa chako na kukombolewa. Leo ni kuwekwa huru kwenye hatua zako zote, kwa baraka zote zilikuwa zimeamliwa kukaa katika kinywa chako. Leo ni wakati wa kuwa nazo. Sema Bwana wa majeshi, Mungu uliyenifanya nikaja duniani kwa sababu maalum uliyojua wewe, uliyojua wewe kuhusu mimi na kunileta duniani kuziishi zile baraka ulizosema nikazitembee nazo, bila kujali ni nani alikuja kuharibu. Wewe Mungu uliye juu, mwenye kurejesha upya baraka zangu, leo kwa kinywa changu mwenyewe najitabiria na kutamka maisha yangu, hatua zangu, na kwa ajili ya wale wote wanaonihusu, katika jina la Yesu. Ee Yehova Mungu wangu wa kweli, natamka kweli ya halisi ya baraka yangu itakuwa na mimi, itakuwa na mimi, itakuwa na mimi, wala haitakwenda kwingineko, haitakwenda kwingineko, itakuwa na mimi. Sema itakuwa na mimi. Tena sema, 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 sema itakuwa na mimi katika maisha yangu yote, katika jina la Yesu. Sema kuanzia leo sitayumbishwa kwa kinywa cha namna yoyote. Nimeibeba sheria ya Bwana, itakaa kinywani mwangu, nitakilinda kinywa changu kisiwe na upotofu na wala kisipotee katika kunena. Lolote nitakalonena litakuwa adili, litaleta mafanikio, litanipa kibali, litanipa nguvu, litaleta baraka. Leo najitabiria kinywa changu kimewekewa Nimewekewa mngojezi atakayengojelezea maneno ya adili yatakayotoka kinywani mwangu. Hayatatoka kwa ajili ya kuharibu, hayatatoka kwa ajili ya kuleta mabaya, yatatoka kwa ajili ya kuleta matunda na baraka, na kila atakalomwomba Mungu litasikika sawa na vile lilivyonena katika chuo cha Zaburi kwamba kila atakalolifanya litafanikiwa. Kinywa changu kina mafanikio. Kiri tena, maana ni mlango wa mafanikio. Moyo wangu ni mlango wa baraka. Kinywa changu ni mlango wa mafanikio. Moyo wangu ni uwanja wa baraka. Nakiri kwa kinywa changu, kinywa changu kimebeba baraka, mafanikio, na kimebeba wingi wa ustawi wangu na kwa wengine, katika jina la Yesu. Sema amen. Sema na ulimi wangu na utakasa, hautabeba chembechembe yoyote mbaya. Bwana, nipe kuyaishi maisha yangu, nisiuchafue uelekeo wangu. Kila lililobeba baraka yangu, ulimi usiharibu. Kila lililobeba mafanikio yangu, ewe ulimi usiharibu. Leo ninajitabiria, sema Mungu niwezeshe, fanya ufahamu wangu usisahau kwamba mimi ni mtu wa namna gani, nifanye kuwa mtu mwenye kuelewa. Na leo nipe neema ya kuyaishi. E Bwana, nipe neema ya kuyaishi haya niliyoyatamka na kuyakiri. Bwana, kupe kuyaishi. Amen. Amen. Kuna mtu yuko hapa anahisi kuchanganyikiwa. Weka mkono wako kichwani kwenye utosi. Sio wote, nimesema kuna mtu anahisi kuchanganyikiwa. Kuna hali fulani anaisikia kichwani. Weka mkono wako juu ya utosi wako. Jitayarishe, nataka kukuombea kwa Mungu. Baba, kwa sababu neno lako ni kweli, naomba uondolee hiyo hali. Natamka kwa utukufu wa nguvu zako, hiyo hali iwatoke mara moja wakati unasema. Najua ni mapambano yanayopambana nao wasitambue. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Sasa na ufunguke kwenye ufahamu, uanze kuiona hali halisi ya kawaida kwenye maisha yako, katika jina la Yesu. Asante. Sasa naona wako huru kutoka sasa. Sasa naona wako huru kutoka sasa. Sasa naona wako huru kutoka sasa. Sasa naona wako huru kutoka sasa, katika jina la Yesu. Huru tangu sasa, huru. Hiyo hali isiwepo tena. In Jesus name. In Jesus name. Amen.
Mataifa mbalimbali nitatangaza neno lake Bwana kwa mataifa mbalimbali. Yeye mimi
Nitatangaza
neno lake Bwana kwa mataifa mbalimbali. Mimi nitatangaza neno lake Bwana kwa mataifa mbalimbali, na Wachaga
waimbe Bwana, waimbe na kumsifu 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 Bwana, tuimbe na kumsifu Bwana, waimbe na kumsifu Bwana,
na kumsifu wa Makonde Abanyakyusa waimbe, na Wapare na Wangoni na Wamang'ati waimbe, na Wakurya Wangoremia sisi sote waimbe, na Wagogo
waimbe na kumsifu Bwana, waimbe na kumsifu Bwana, waimbe na kumsifu Bwana, waimbe na kumsifu Bwana, waimbe na kumsifu Bwana,
na Wameru na Wasafwa Awanyaturu awaimbe we, na Wahehe
waimbe na kumsifu Bwana,
awaimbe we,
waimbe na kumsifu Bwana, waimbe na kumsifu Bwana.
na Wahaya Hey. Kuna mahali tunakwenda hivyo, lazima ufurahi.
Neno lake Bwana kwa makabila mbalimbali, nitatangaza neno lake Bwana kwa mataifa mbalimbali, nitatangaza neno lake Bwana kwa makabila mbalimbali, mimi jamaa kwa mataifa mbalimbali, nitatangaza neno lake Bwana kwa mataifa mbalimbali, nitatangaza kwa makabila mbalimbali, nitatangaza neno lake Bwana kwa mataifa
Kwenye siti yako. Naamini sasa una mahali umeanza kuelewa, si ndio? Kuna mahali umeanza kuelewa, si ndio? Hebu jitikise kama unaelewa, sema naelewa. Mwangalie jirani yako sasa, unamuonaje? Sasa anaonekana na kitu eh? Hata kitoka atasema mpendwa mwenzangu barikiwa, atakuwa na maneno mazuri juu yako eh? Lakini mwanzo ulipokuonana naye, ukimwambia Bwana Yesu asifiwe, utakuta amen, anaendea huku. Utafikiri umegombana naye, kumbe ndio unaonana naye saa hiyo. Yaani ni shetani ikikaa kinywani, yani usikii furaha. Lakini likiondoka unasikia furaha kila atakachoongea mwenzio. Maana maandiko yanasema tazama jinsi ilivyo vema na kufanyaje? Ndugu wakae pamoja kwa ni kama mafuta anatoka wapi? Kichwani pa Haruni anashuka mpaka wapi? Hata kwenye pindo la nini? Anasema inakuwa kama umande ushukao kutoka wapi? Mlima Hermon. Huko ndiko Mungu anaziamuru baraka zije, naam uzima hata milele. Zaburi ya 133. Unanipenda? Na mimi nakupenda Bwana wewe. Sasa nisipokupenda unafikiri nani atakupenda? Hata mwingine yote akikuchukia usihangaike. Mungu akikupenda hivyo basi. Yes. Sasa ukichukiwa huko utakimbilia wapi? Na mimi nikikuchukia. Yaani wote wakuchukia, lakini ukifika hapa utapata pendo lako. Na pendo litakutengeneza na utaanza kuona baraka zako. Wewe unafikiri ile nani? Ile kitabu cha Mathayo ile sura ile ya 11, unafikiri ile mstari wa 28 na 29, unafikiri inakuwaje? Anasema hivi: njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Unafikiri ninachopumzisha mzigo wa mtu ni pendo? Haleluya. Ukikuta kuna pumziko, kuna pendo mahali hapo. Anasema nami nitawapumzisha. Anasema jitieni nira yangu, kwa maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha wapi? Nafsi. Kinacholeta raha ni upendo kwenye nafsi, si ndio? Sasa wakikujeruhi huko, ukija hapo pumziko lipo mwanangu, utapata. Ndio. Wewe ukibaki nayo ni wewe umeamua, lakini ukija hapo utapumzishwa tu vizuri, utatulizwa, utarudi kwa Yesu wako unasema si ndio? Hey, usikae na majeraha, kimbilia mahali utapata pumziko haraka kuliko ni mtu likakujeruhi ukabaki na majeraha. Unajua mimi nimepewa hiyo, njooni kwangu ni nyote, eh? Hata kama mimi sio Yesu, lakini nimepewa. Nimepewa kutafuta na kuokoa kilichopotea. Unafikiri kilichopotea kinakuwaje? Ni kile kimekosa upendo, hawajakisaidia. Sasa kikija hapa mimi nasema njoo mwanangu. Huko wamesema wa nini? Mimi nasema njoo mwanangu. Kaa. Mimi wakisema wa nini sijui wamesema wa nini, mimi nasema nina kazi naye.
Nina haja naye. Usikae na maumivu yako tu unapuyanga na maumivu. Ya nini kukaa nayo? Lete hapa penyewe kuna mahali anaondolewaga yanaenda mahali. Kuliko tu unakaa na limzigo, umekaa na limzigo. So utakufa na limzigo hilo. Tumeelewana? Tumeelewana? Utahangaika tena na mizigo. Kwanza leo umeshatakasika. Utalikumbuka hili neno kwamba umetakasika. Ukitakasika usifikiri uchafu hauji, uchafu hauji, unakuja, lakini lazima ujiepushe nao. Si unajua mtu aliyevaa nguo nyeupe, usifikiri akutani na matope, anakutana nayo. Ili asichafuke lazima apite kando ya matope, si ndio? Kwa mkajifunza hivyo, usiseme alisema tumetakasika, yametoka wapi? Kila mahali unapopita tope zipo. Kwa ujue namna kupita katikati ya tope kwa sababu umevaa nguo safi. Elewa. Maana mtu ukimwambia umetakasika, yeye anajua basi matope atakutana nayo, atakutana nayo ya. Na mvua zisiponyesha hatuwezi kuvuna, na matope yasipokuwepo basi hatuwezi kupata maji ya kunywa. Wabaya wamewekwa kwa ajili ya sisi tufanikiwe. Umenielewa eh? Lakini ukajijua kwamba wewe sio miongoni mwa wabaya. Wabaya ni kama makapi yapeperushwa na nini? Na upepo. Mungu wa mbinguni uwabariki watu hawa kama ulivyowabariki hata sasa. Waongoze, wainue, wape nguvu zaidi, wazidi kutembea katika mwendo wa mafanikio ya imani na mafanikio halisi ya maisha halisi ya kibinadamu. Hutanyamaza kama ambavyo na wenyewe hawakunyamaza leo. Walisikia yote ulionituma nayo kuiongea kwao, na vinywa vyao vimekuwa tayari kuona utukufu. Mungu mwenye ufalme wa vitu vyote, sasa nimewabariki, na sasa ninaomba uwalinde njiani, na sasa pia wakaone utukufu wako ukiwapigania na kuwatetea kwa namna yote, katika sehemu zote, hawatachafuliwa na chochote, kwa baraka na kwa utukufu wa nguvu zako. Na sasa waone mwelekeo wanapoelekea nyumbani. Na kushukuru kwa sababu haya nimeomba ni halisi kwa ajili ya maisha yao na ya mimi mtumishi wako. Amen. Mbarikiwe na Mungu awatunze na upendo wake usiwapungukie mnapozidi kuishi, mkadumu katika kuziona baraka za maisha yenu ya kila siku. Bwana awafikishe salama.